Nataka sana nijue kwa sababu najua wasanii wa Singeli wengi soko la digital ni kama soko fulani hivi wameliacha kwa sababu wao kuna namna wanatengeneza pesa.
Yeah.
Lakini Wivu ni kazi kubwa sana na ngoma zako nyingi ni kazi kubwa. Lakini pia nimeona katalogi yako inasambaa sana mtandaoni. Sijui unatengenezaje pesa, sijui umeshaokota shingapi huko ndani.
Kwa pesa kwenye masuala ya kimitandao ya kazi kama kwenye Wivu, tunapata percent kutokana na ile so mimi tu peke yangu, so unajua kuna watayarishaji, kuna ambao wapo wengine walikuwepo ndani. Kwa ni jambo la kuangaliana watu wote. Kwa tupo kwenye mwafikiano, changu kinaingia nao chao kinaingia kwa uhakika.
Wewe unachukua asilimia ngapi kwenye hit kama lile Wivu?
Kwenye hit kama ile mimi nimechukua asilimia 60.
60.
Nimechukua asilimia 60 kwa sababu mablaza wote hawakutolea macho kwanza jambo lile. Wale waliambia mdongo sisi tulikusupport. So kwa lengo la kufanya tufanye kazi ili utulipe, maana ingekuwa bado ngumu kwangu kusema kumlipa Ibraah au kumlipa Baddest ilikuwa bado ngumu. Yeah. Kwa hiyo bless zao wenyewe wana walikunjua roho, ndio maana hata kazi yenyewe ukashangaa ikaondoka mbali sana.
Of course, yes,
Unajua ni nje ya kinyongo cha mtu wote, kila mtu alifanya kazi kwa roho yake moja. Ya sema asilimia 40 nikamua ni mgee producer Mushizo kutokana na yeye ndo alikuwa mtayarishaji naye alikuwa mpambaniaji mkubwa naye sana.